Na mimi kama kijana mdogo niko hapa tuelezane mawili matatu. Yo wanasema ya kwamba saa zingine watu wanasema, oh, Okanga ni mwendazimu, oh, watu wa Jacaranda ni wendazimu, watu wa Jacaranda sijui nini. But sometime tunajaribu kuelimisha Wakenya jinsi venye nchi inaenda. Na kwa saa hii nchi mahali imefika haiendi vizuri kwa mikono ya kwa administrator ya William Ruto. Tumeona kitu ingine ambayo imefanyika ambayo sio mzuri, ambayo inaweza leta effect katika nchi yetu ya Kenya. Tangu zamani, miaka tangu Kenya ipate independent, tangu Kenya ipate independent, wakati wa Kenyatta, nikisema hivyo najaribu kumaanisha wakati wa Kenyatta, Moi, Kibaki, Uhuru na Ruto mwenyewe. So unakuta wakati nchi yetu ilipata independent, hakuna president ambaye amewahi kuguza jeshi, kwa sababu jeshi ndio final na jeshi ndio kila kitu. Unaangalia wakati Gen Z walienda maandamano na wakachacha sana, ilibidi wanajeshi watoke nje, na Ruto mmoja ndiye aliagiza jeshi toke nje. Ruto mmoja ndiye aliagiza wanajeshi waende walinde State House. Leo hii imekuwa shutuma, wanajeshi wanadhulumiwa pale. Kwa wanajeshi ndio mtu hafai kuguza, hata kama wewe uko kwa power namna gani, ufai kuguza. Na mimi nataka niambie Wakenya na niambie wanajeshi, msinyamaze. Unaona hiyo njia Ruto anakuja? Unaona hiyo mahali hiyo mwelekeo amechukua, ameondolea wanajeshi chakula ile wanakula free. Ati kila kitu sasa jeshi wanunue. Kwa sababu uko kwa wanajeshi pombe ni free, unga ni free, hata wanawake ni free. Ati Ruto ameenda huko ameweka sheria zake, anasema ya kwamba ati jeshi akitaka mwanamke anunue, akitaka pombe anunue, akitaka unga anunue. Na hizo vitu zimekuwa kule jeshi, wale mapresident wote wamekuwa, wanajeshi wamekuwa tu wakienjoy. Lakini leo hii advisor wa Ruto, lakini advisor wa Ruto ameamka asubuhi akaambia Ruto ati ukitaka kuongoza nchi mzuri lazima jeshi wanunue kila kitu. My friend, my friend, ndio maana PK Salasya alisema advisor wa Ruto hayuko sawa. Uwezi amuka asubuhi uende uguze wale watu wanalinda nchi. Hawa watu ndio Ruto ametumia kwenda kule IT. Mbona hakupeleka polisi? Alipeleka wanajeshi. Na mimi nataka niambie wanajeshi, nyinyi mkiendelea kunyamaza namna hiyo, mkinyamaza tu kwa sababu mko kirauni, mnanyamaza namna hiyo, Ruto atakuja kuwaambia mkatwe pesa ya affordable house. Mtakuwa mnakatwa kwa sababu saa hii anajaribu kupima maji kwa kijiti kwa maji. Amepima, ameona mmenyamaza. Hiyo ni kupima. Ameweka kijiti kwa maji, akaona hii maji bado haiwezi peleka hii kijiti. Sasa next atakuja kusema mwanajeshi akatwe affordable house. Na mimi nataka niambie wanajeshi, nimeona mkicomplain sana, although mmenipigia simu kwa wingi sana niongee hii kitu. Na nimekuja kwa sababu hata nikiongea mimi tumeshinda tukitetea maaskari, na baada ya hao maaskari ndio wanatukujianga. Hatuogopi kuwatetea kwa sababu pia nyinyi hamna mshahara. Leo hii Ruto amevuka mipaka, ameingia kwa jeshi bwana. Nyinyi mnajua jeshi ni kusema nini? Mnajua jeshi ni kusema nini? Yaani Moi alisema nguruwe hujikaranga na mafuta yake. Sijatusi mtu. Nimesema nguruwe hujikaranga na mafuta yake. Kama huna mafuta kwa nyumba yako, enda kwa duka, enda kwa bucha, nunua nguruwe, nunua kitunguu, nunua nyanya, enda upike, inajikaranga yenyewe. So mimi nataka niambie Ruto, hiyo kitu umefanya ni mzuri sana. Endelea kuingia huko kwa jeshi, kuweka sheria zako. Endelea kuweka, but matunda inakuja hivi karibuni. Ulichopanda ndicho utavuna. Ukipanda maembe utavuna maembe. Huwezi panda maembe na utarajie kuvuna mahindi. So mimi nataka niambie wanajeshi wetu wa hapa Kenya, kama kuna mtu hafai kuguzwa hii Kenya ni mwanajeshi. Guza askari.
Guza hawa vitengo zingine tofauti tofauti, guza hizo vitengo, guza zote, kwa sababu hizo vitengo za chini zinaokotanga pesa hapa chini, zinakuja hapa kwa baa, zinaokota 100 kwa puli wapi. Sasa hii maskara hata wa Soweto hapa wanashika hata puli, wanakuja kwa puli, wanakuta mnacheza, wanang'anya, wanachukua mpira yote wanaenda nayo, wako njaa. Hiyo ni njaa inawafanya. Guza hao maaskari wa chini, kwa sababu hao wanaokota okota pesa hapa ndani ndani, wanasanya sanya tu pesa, wanasanya. Lakini hapo mahali umeguza kwa wanajeshi, kwa mwanajeshi yule mtu atokangi nje, anatoka nje kama kuna kumeharibika, ndiye anatoka nje. Na hao wanajeshi ndio mkitaka kujua sasa, wanajeshi wacheni niwaambie, mkitaka kujua Ruto alikuwa anawatumia vibaya, akae kwa kiti. Uona saa hii kumetulia, hakuna maandamano, amewakuta. Kumekuchwa kule kwa jeshi, kwa kambi kumekuchwa. Juu saa hii Ruto anajua hakuna maandamano yoyote. Wakati wa maandamano alikuwa anaweka jeshi State House walinde. Hata kuna wanajeshi wengine walikuwa wanakuja hii Jacaranda. Juu zile manguo walikuwa wanavaa sio polisi wa kawaida hawawezi vaa hivyo. Hii ilikuwa jeshi. Sasa saa hii Ruto ameshaona ati nchi imetulia, anacheka cheka, hehehe. Naona hii maneno hehehe. Ameingia kwa jeshi. Mimi nataka niambie wanajeshi, nyinyi ndio tumetegemea hii nchi, hakuna mtu mwingine tumetegemea. Mumeenda IT kule, kutoka hapa kwa kambi ya waje, mko IT. Ruto sasa ameangalia akaona, oh, hii pesa hainitoshi, hii pesa hainitoshi, hii hainitoshi, wacha niingie kwa jeshi nitoe ile mapato wanapatanga yote, chakula kununua nini nini, niitoe yote. But message yangu kwa Ruto ni moja, ya kwamba unapoanza kuingia kwa jeshi sasa, tunajua uko serious na hii kiti ya president, ndio 2027. Hata mimi naomba sana wanajeshi mfanye kitu tafadhali, venye mnaumia hiyo uchungu mmesikia mpaka mkaamua kuanza kupiga simu ya Nuru Okanga, hiyo uchungu yenye mnasikia ndio uchungu sisi tunasikia huku nje. Venye mumeona mumefinywa ndio venye sisi tumefinywa. Unaona, tukipiga kelele mnasema Jacaranda ni wendazimu. Sisi sio wendazimu, tunaongeanga ile kitu iko. Venye mumefinywa hivyo hivyo hivyo, mumeona mumefinywa hivyo, ndio sisi huku nje tumefinywa, tumefinywa. Na mimi najua wanajeshi hawanyamazi. Hapa tu mbele tu, hapa tu mbele tu. Sitaki kuongea kwa sababu nikiongea watasema nimeanza kuchochea. Sichochei mtu, but naambia wanajeshi msilale. Juu mkilala mtakatwa affordable house. Na Ruto, hizi vitu Ruto anafanya, hata hii wanajeshi hawalipwi na Kenya. Ama kama nadanganya mtu aingie kwa comment section aniambie wanajeshi wetu hawalipwi na Kenya, wanalipwa na UN. Sasa pesa ya UN ndio Ruto anaenda kuchukua. Hiyo ni uchungu sana, ni uchungu, ni uchungu. Kama President Ruto anaweza kaa aende pale asema ati chakula yote ya wanajeshi wale walikuwa wanalipa wanakula free, ati waanze kulipia. How? Aje? Imekuja aje? Na mumeanza aje? Mumeanza aje? Ruto ni nani amekupatia advice ya kuanza kutax wanajeshi? Ni nani? Hii advice umetoa kwa nani? Kutax wanajeshi. Kenyatta amekuwa, Moi amekuwa, Kibaki amekuwa, Uhuru amekuwa, hajaifanya kitu kama hiyo. Advice wa Ruto ni nani? Faruk. Faruk, wacha kupoteza Ruto. Hizi vitu mnafanya hizi ni mbaya. Mnaguza jeshi. Unawacha waya ya black, unaguza red. My friend, kuna waya moja tu ambaye ni mbaya sana, huwezi guza red. Ruto umeacha black, unaenda kuguza red. Bwana, hii mnafanya mchezo, siwadanganyi. Hii ni mchezo ya hali ya juu na ni mchezo na ni mchezo, na Ruto wacha mchezo. Usifikirie venye una tax walimu, una tax sijui madaktari, sijui una tax nani, pia unataka kupeleka kwa wanajeshi wa tax. My friend, Ruto, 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 Nimekuita mara nne. Ruto. Ruto, una tax mwanajeshi. Ruto, unajua mahali umeenda kupeleka ushuru? Unajua jeshi ni kusema nini? Kwa nini 1992 serikali ikupinduliwa? Kwa sababu wanajeshi hawakuwa wameungana. Na saa hii kitu unafanya Ruto, hii kitu unafanya, hii kitu unafanya ndio imesababisha kule Traore mwanajeshi amechukua serikali na anafanya kazi within one year, amelipa deni ya huko one year. Ni president wa wapi huyu? Burkina Faso. Burkina Faso, Traore kijana mdogo ambaye hajipendi, ana security, ana vitu mingi. Ya akienda safari anaenda na pistol yake hapa. Within one year amelipa deni ya Burkina Faso. Within 2 years Burkina Faso hata itashinda Kenya kwa uchumi. Na ilianza hivi, president mwenye alikuwa, ilianza hivi hivi, wakakasirika, wakajipanga, wakachukua. Hivi hizi vitu unafanya Ruto, wachana nazo. Ukitaka kumaliza hii tamu, wachana na hizi vitu. Rudishia wanajeshi chakula yao tafadhali. Ruto, rudishia wanajeshi chakula. Mimi nakwambia for free, don't tax wanajeshi. Hakuna mtu anaweza kukupea advice yenye nakupea. Hao watu wanakudanganya. Hao watu maadvisor wako wanakudanganya. Kikiumana hao wataenda kwa manyumba kwao, wewe utaenda wapi? Wachana na wanajeshi Ruto. Burkina Faso ilianza hivi. President akaguza wanajeshi, wakajipanga, wakaamua kama mbaya wache kuwe mbaya. Hakuna kitu mbaya kama kuguza mwanajeshi. Juu mwanajeshi akitoka hapa nje, polisi anabaki raia. Polisi anabaki raia. Polisi huyu unategemea atabaki raia. Mwanajeshi akitoka nje, polisi atabaki raia. Polisi atabaki raia. Ruto, Ruto, Ruto. Hey. Ndio walikuimbia wimbo hapa juzi wakasema Wakale alikukosea nini? Si wimbo umeumbia na yule Mali Safi na ukamwarrest. Mali Safi amekutolea ngoma, Wakale amekukosea nini? Ruto, wachana hizi vitu unafanya. Rudishia Wakalenjin, rudishia wanajeshi chakula yao. Within one week hiyo chakula ikuwa imerudi huko. Hizo vitu najaribu kuleta udikteta, unapima kijiti kwa maji. Hiyo mambo ya Museveni inakuja, mambo ya Museveni inaingia Kenya, na Wakenya tusilale, wanajeshi msilale. Mambo ya Museveni, sheria, angalia Uganda. Museveni ndio mwanajeshi, Museveni ndio president, Museveni ndio polisi. Nchi yetu ya Kenya iko na demokrasi, nchi yetu ya Kenya tunaipenda, na nchi yetu ya Kenya hatutaki turudi kwa udikteta ya Moi, hatungependa. Na hii mahali Ruto anaelekea hapa, hiyo njia ndio anachukua, hiyo njia ndio Ruto anachukua. Na mimi nataka nimalizie kwa kuambia wanajeshi, mkinyamaza shauri yenu. Ukiona kichwa cha mwenzake kikinyolewa, chako tia maji. Polisi walinyolewa kwa mshahara, saa hii wanalia. Ruto anaongeza polisi 1,000, anachukua 800. 800 ni yake, 200 imebaki ya polisi. Na wanajeshi mkafurahia wakati polisi walilemewa na Gen Z, mkatolewa mkapelekwa State House kulinda State House, mkafurahia juu mlikuwa mmepewa marupurupu. Saa hii mmefikiwa. Tunataka tuone mnafanya nini? Mnafanya nini? Mumefikiwa, mtafanya nini? Mtaendelea kunyamaza ama mtaendelea kupiga simu tuwaongelelee? Na sisi bado mkipiga tutaongea, mtupe information, tutaongea. Tukipotezwa wacha tupotezwe, lakini Wakenya wakae wakijua polisi, mwanajeshi walikuwa na chakula ya free, kila kitu free, wametolewa yote. Ruto amesema sasa mwanajeshi anunue, akae kama polisi. Tunanunuanga na polisi unga kwa hii duka. Polisi ndio hata wanakaa maisha mbaya sana. Tumepanga laini, tunanunua mafuta ya taa, pia polisi ananunua mafuta ya taa. Unaenda unaambiwa makaa imeisha, imeenda wapi? Ati polisi ndiye anatoka tu hapa kuchukua makaa, anapepeta jiko kwa kambi. Na wewe unajidai wewe ni mtu wa government, ati unahudumia government na kirauni. Na kwangu napikia gas, polisi anapikia jiko moshi.
Mimi na polisi ni vitu mbili tofauti. Huwezi sema wewe ni mtu unatetea government na unapikia bado jiko. Hiyo haiwezekani. Hii haiwezekani bwana. Jiko achieni watu hawa karakara chini hapa. Watu wa chini wanapikia jiko. Hata siku hizi wananchi hawapikii jiko. Jiko ni ya kupika kidheri, chakula ngumu ngumu. Weka huko makaa, uweke huko kwa store, iive huko, umwage maji, sufuria ijae. Sasa polisi sukuma ya 10 bob anapikia makaa. Hiyo ni tabia gani? Sukuma ya 10 unapikia makaa. Tena hiyo makaa polisi ana korogoro moja, polisi ana maintain wiki mzima. Isiishe juu hana pesa. Utaniambia nini polisi? Tunawatetea na msikii. Si mimi kwangu kipata nimeagisha jiko ni ya kupika kidheri, nduma, viazi. Hizi vitu zingine ni ya gas. Polisi unajiona na kofia kwa kichwa. Ukifika kwa nyumba unaakisha jiko na sukuma ya 10. Haupiki lunch, unakula mandondo ya 30 bob hapa kwa kijiji. Na umekopa. Mimi niliambia hawa mama hawa wanauza vitu hapa, msikopeshe chakula polisi, wakule ujeuri yao. Sisi hatuwezi bembeleza watu. Hauwezi kuwa umevaa krauni na unakuja kukopa kwa kijiji. Polisi wawekewe chakula yao kule kwa kambi. Tutaamrisha hapa Soweto, tutafute mama mmoja tuwe tunampea stock ya sukuma, awe anakatia pale kwa polisi Soweto hapo. Mtakuwa mnaenda hapo mnachukua stock ya sukuma, stock ya sukuma, mkule huko. Nyinyi mkikula kitu mzuri ni omena. Hiyo mmekula chakula smart sana, mmekula yani hiyo ni tamu sana omena. Mimi omena kwangu ni ya pusi. Hiyo ni chakula ya pusi kwangu. Omena ni chakula ya pusi kwa nyumba yangu. Nakula hapo. Polisi naye omena ndiye anakimbilia. Juzi nimekuwa hapa Soweto nikinunua omena ya pusi gorogoro moja. Polisi paka akaniforce nikamgawia. Juana. Alafu polisi anakuja kuniambia nini? Na tunawateteanga kila siku. Hizi vitu tunaongea ndio mnapitia kwa makambi na mnatuambia. Si hatunaongeanga uongo. Kama mmekula mboga mzuri kwa kambi na omena, OCS ndiye anakaa maisha mzuri. Yeye OCS anakula sasa, akikula ugali samaki amekula the best. Hiyo siku atalala na viatu kwa kitanda. Amekula samaki. Na hiyo ni ukweli ya mambo. Lazima government iangalie polisi. Hamwezi kuwa mnaenda Karen mnakula mzuri, polisi unakuta amelinda Ruto. Ruto ameenda lunch, polisi amekaa kwa gate. Na Ruto anatafuna minyofu ndani. Yaani umejifanya wewe ni billboard. Na wewe unafanya watu, unafanya kazi ya polisi. Tuheshimiane bwana, mapolisi tuheshimiane, makarao tuheshimiane. Ukweli ya mambo ni mnaumia, ni venye hamtaki kuongea. Na sisi ndio ujumbe yenu tunatoa. Thank you very much. God bless Kenya. I rest my case.
You rest your case.